Nikiwa uchi, na nitarudi kwa tumbo ya mama yangu, kwa tumbo la mchanga, bado nikiwa uchi, na jina la Bwana na litukuzwe. Mimi nilikuwa najiuliza Caroline, angalia mtu ambaye watoto wamekufa, watoto ngapi? 10 wamekufa, ndama, makondoo. Usome hii chapter 1 yote utaona ndama, makondoo, mang'ombe, mangamia yote yameibiwa, lakini neno la Mungu linasema mashamba ya ngano ikachomwa, baadaye akapigwa na majini. Lakini angalia, ndio nikaelewa, sema amen. Imani ya Ayubu haikukuwa ndani ya watoto, ilikuwa ndani ya Yesu. Imani ya Ayubu haikukuwa ndani ya magari, ilikuwa ndani ya Yesu. Imani ya Ayubu haikukuwa ndani ya makondoo, ilikuwa ndani ya Yesu. Imani ya Ayubu haikukuwa ndani ya mang'ombe, ilikuwa ndani ya Yesu. Kwa sababu gani? Ayubu imani yake ilikuwa imeimarishwa ndani ya Kristo, ikatolewa ndani ya vitu. Sasa kuna watu ambayo imani yetu haijaimarishwa ndani ya Kristo, iko ndani ya kazi, iko ndani ya mzee, iko ndani ya mtoto, iko ndani ya vitenge. Sikia nikwambie, hizi vitenge zikiguzwa, uokovu utaisha, au watoto wakiguzwa, uokovu utaisha, hii kazi ikiguzwa, uokovu utaisha. Sasa Bwana anataka kupigisha hatua imani yako iimarike ndani yake, ili aweze kukupea double portion katika jina la Yesu. Ndio maana neno la Bwana linasema baada ya Mungu kuprove imani ya Ayubu ya kwamba haiko kwa magari, haiko kwa mafedha, haiko kwa watoto, neno la Mungu linasema naye Bwana akampa mara saba kwa kile alichokipoteza, akampa mara saba kwa yale aliyoyapoteza. Kwa sababu gani? Alitambua ya kwamba imani ya Ayubu imeimarika, haiko katika vitu, iko ndani yake. Mwaka wa 2026 imani yako ikiimarika, utapokea mara saba, utapokea amani mara saba, utapokea baraka mara saba, utapokea kibali mara saba, utapokea ushindi mara saba katika jina la Yesu. Imarisha imani yako, imarisha imani yako. Sasa angalia, Bwana Yesu asifiwe. Sema aha. Kama Ayubu angeshindwa kwa lile jaribu la imani, inamaanisha nini? Watoto wake hawangerudi, mali zake hazingerudi, na yeye mwenyewe angekufa akiwa masikini, angekufa akiwa ameandikisha history ya kwamba Mungu anauaga watu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wakati imani yake ilipimwa, ikapata iko thabiti ndani ya Kristo. Imagine watoto wameenda, lakini hamlalamikii Mungu. Hakusema kwamba sitaomba tena, hakusema kwamba sitarudi kanisani tena, hakusema hata hizi Biblia ninachoma. Kuna wengine mmechoma Biblia, wengine mkararua mabibilia, wengine mkatupa kwa makabati. Sikia nikwambie, kama ulitupa kwa kabati, leo enda uchukue. Nasema leo enda uchukue kwa jina la Yesu, sababu haujamkomesha Mungu. Angalia 22 jinsi anasema. 22 neno la Mungu linasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Amen. Hawa ndio watu ambao imani zao zimeimarika. Salimia jirani yako, mwambie imani yako iimarike kwa jina la Yesu. Ambia mwingine imani yako iimarike katika jina la Yesu. Imani yako iimarike katika jina la Yesu. Lakini mfano wa pili uko katika First Samuel chapter 2 verse 21. Mfano wa pili uko katika First Samuel chapter 2 verse 21. Chapter 2 verse 21. Samuel wa kwanza, sorry. Samuel wa kwanza chapter 2 verse 21. Neno la Mungu linasema, naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba akazaa, si mtoto, watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia, neno la Mungu linasema, naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli akakuwa mbele za Bwana. Amen. Nyinyi mnaonaga tu Samueli. Umewahi Kwamba Hana alizaa watoto wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hii hakuzaa mara moja, mara moja alimzaa Samueli akampeleka kwa nyumba ya Bwana. Alipompeleka kwa nyumba ya Bwana, neno la Mungu linasema na Bwana akamwangalia. Kumbe ndio nikaelewa. Ah, sema haleluya. Mama Hana, kile unachokifanya kwa nyumba ya Bwana, kuna macho ya Mungu inakuangalia. Kile unachofanya katika utumishi mbele za Bwana, kuna macho ya Mungu inakutazama. Wakati Hana anapeleka Samueli mbele za Bwana, kuna uwezekano hata majirani hawakujua, kuna uwezekano hata viongozi wa kanisa hawakujua, lakini macho ya Bwana yalimtazama, macho ya Bwana yalimchungulia. Neno ya Mungu linasema na Bwana akamtazama Hana. Alipomtazama, Biblia ikasema akachukua mimba na akazaa watoto wengine, wavulana na wasichana, katika jina la Yesu. Ninakuombea mchana wa leo, kwa chochote unachokifanya katika madhabahu haya, macho ya Bwana yakutazame, macho ya Bwana yatazame biashara yako, macho ya Bwana yatazame watoto wako, macho ya Bwana yatazame familia yako katika jina la Yesu. Alitende jambo jipya katika maisha yako katika jina la Yesu. Kuna uwezekano unafanya kwa siri, haujatangaza madhabahuni, lakini nataka nikwambie kuna macho ya Bwana inaonanga sirini na haiwezi jibu kwa siri, itajibu kwa wazi. Bwana kujibu kwa wazi, Bwana kujibu kwa wazi katika jina la Yesu. Natangaza baraka ya Bwana kutoka juu ya madhabahu haya ambayo umetumika juu yake, iandamie maisha yako, iandamie familia yako, iandamie watoto wako katika jina la Yesu. Usiwe mtumwa na usiwe ombaomba. Bwana akubariki katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Aya, ya, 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 ya. Mama Kristi, kuna muda na waangalianga. Wewe unaweza fanya bila mchungaji kukuona, unaweza fanya bila mzee kanisa kukuona, lakini nakuhakikishia kuna macho ya Bwana yanakutazama, kuna macho ya Bwana inaona kile unachokifanya, kuna macho ya Bwana inaona kujitolea kwako, kuna macho ya Jehova inaona bidii yako na akuruwadi katika jina la Yesu, akuruwadi katika jina la Yesu. Chochote umetoa juu ya madhabahu hayo mwaka huu usikaukiwe. Bwana akupe kwa utele, Bwana akupe kwa utele, Bwana akupe kwa utele. Na ninawaombea wale ambao mmefanya kazi hii, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu katika jina la Yesu. Ninawaombea wale wote ambao mmejenga kanisa la Bwana, kazi ya mikono yako ibarikiwe, kazi ya mikono yako ibarikiwe, akufungulie milango katika jina la Yesu. Sema amen. So neno la Mungu linasema, naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli akakuwa mbele za Bwana. Sema haleluya. Aliyekuwa tasa leo hii ana wasichana, aliyekuwa tasa ana wavulana na si mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Inada wote kwa ujumla akapata watoto sita plus Samueli akiwa ndani. Mungu akuriwadi kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akuriwadi katika jina la Yesu. Akufungulie milango ya kazi wewe ambaye hauna kazi kwa jina la Yesu. Lakini tumalizie hapa. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeimarishwa imani yake na Mungu na akaimarika haoni changamoto au majaribu kuwa mateso kwake. Mtu ambaye ameimarishwa imani yake na Bwana na ikaimarika haoni changamoto au majaribu kuwa ni mateso maishani mwake. Haoni changamoto wala majaribu kuwa ni mateso maishani mwake. Oh my God. Hili nataka ulisikie dada Lydia. Changamoto wale ambao wameimarishwa na Bwana hawaioni kuwa ni mateso. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia jambo hili ulielewe kwa makinifu. Aliyeimarishwa na akaimarika, majaribu kwake ni mtaji wa kumzalia faida. Narudia, aliyeimarishwa na Bwana na akaimarika.
Majaribu kwake ni mtaji wa kumzalia faida, si mateso, ni mtaji ya kukuzalia faida. Nimesikia watu wakiniambia, mbona pasta nikimaliza kufunga na kuomba matatizo inaniandama? Hiyo ni opportunity, si mateso, ni opportunity ya kulenga ikuinue zaidi, ikuheshimishe zaidi, itangaze ubora wako zaidi. So ielewe, aliyeimarishwa na Bwana kaimarika, aliyeimarishwa na Bwana kaimarika. Majaribu kwake ni mtaji wa kumzalia faida, ni mtaji wa kumzalia faida. Sikia nikwambie, wewe unayepitia katika hayo majaribu, usiogope, ni mtaji wa kukuzalia faida. Baada ya kusemwa kwa hiyo mabaya, kuna kachapta Mungu anafungua, usemwe kwa mazuri. Baada ya kusengenywa, kuna kachapta Mungu anafungua, uanze kusifiwa. Ukipita unaona wanaweka vidole, eti unaona huyo dada siku hizi ndiye amejenga hiyo nyumba. Hey, sababu hapo nyuma walisema eti unaona huyu ndiye alifukuzwa kwa ile nyumba ya nani. Ni sawa, bahati yako ni kamtaji pa kukupeleka ili uweze kupata faida kubwa zaidi katika jina la Yesu. Mungu aimarishe imani yako. Mungu aimarishe imani yako katika jina la Yesu. Sikia niwaambie wana Grace Church, msiogope kusemwa, msiogope kusengenywa. Nilikwambia wakati mtu anakusengenya wala anakusema tofauti na jinsi unavyojijua, elewa mambo makubwa matatu. Number one, hakuelewi. Uelewe. Number one, hakuelewi. Kwa sababu gani? Watu chochote ambacho hawajaelewa wanakisengenya, wanakiongea. Lakini namba two, uelewe ya kwamba nilicho nacho ni bora kuliko chake. Ili uelewe, wakati wote una kitu bora kuliko cha mwingine, yule ambaye ako chini atakuongea. Sababu anataka akuvute uwe kwa kiwango kimoja na yeye, ndio mtembee mkiongea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi mkiongea, mkisengenywa, unanungunika. Ni mtaji ya kukuletea faida kuu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la tatu, ukiona watu wanakusengenya na yale ambao wanayaongelea hayako katika maisha yako, ni kwa sababu Mungu amekuweka juu kuliko wao. Wakati Yusufu anakuja, walimuongea wakasema kale kaota ndoto kanakuja. Biblia inasema wakakapangia mabaya. So hawakupangia mabaya Yusufu, walimpangia mabaya ili wazime ile ndoto yake, sababu aliitafsiri katikati yao hadi baba yake akacomplain, akamwambia unamaanisha mimi na mama yako na mandugu zako tutakuinamia? Yusufu akasema tawe, mimi sijamaanisha hivyo, nimewaambia tu chenye nimeota. Sometimes unaweza shindwa kujijua, but wewe wanayekutazama wanajua unakoelekea, wanajua kesho yako, wanajua hata kakibanda katazaa nini, wanajua hata kabiashara kadogo katatokamo nini. So wakikupinga hawakupingi kwa hii kiwango ndogo, wanakupinga usifanyike yule ambaye Mungu anataka uwe kesho katika jina la Yesu. But nimekuja kukuombea, Bwana akuimarishe kwa jina la Yesu. Bwana akuimarishe kwa jina la Yesu. Aimarishe imani yako, aimarishe ufahamu wako, aimarishe nguvu zako ndani yake katika jina la Yesu. Wanaweza wakawatingiza wengine, but wewe hautatingizwa katika jina la Yesu. Imani yako imarishwe zaidi na uwezo wako kwa jina la Yesu, imarishwe zaidi na nguvu zako na ufahamu wako katika jina la Yesu. Aliyeimarishwa na Bwana, mateso, majaribu hayaoni kama mateso kwake, anayaona kama mtaji wa kumzalia baraka, wa kumzalia faida katika jina la Yesu. Nimekuja kuprophesy kwa wale ambao wanapitia changamoto, hiyo changamoto ikuzalie heshima katika jina la Yesu, ikuzalie baraka katika jina la Yesu, ikuzalie ushindi katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema changamoto ya Yusufu ilimzalia heshima, changamoto ya Shadraka, Meshaki na Abednego iliwazalia heshima katika jina la Yesu. Bwana azalishe heshima katika changamoto yako, azalishe baraka na ushindi wa Bwana katika changamoto yako kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Karabasando. Lakini jambo la pili, elewa hivi, aliyeimarishwa na Bwana na akaimarika, changamoto kwake ni ngazi ya kumpandisha kiwango kingine. Changamoto kwake ni ngazi ya kumpandisha kiwango kingine. Sasa angalia, kazi ya stairs inashusha wengine, inapandisha wengine. Narudia, unaona hizi stairs, kuna mtu anaweza ipitia akapanda, na kuna mtu anaweza ipitia akashuka. Sasa yule ambaye ameimarishwa na Bwana, changamoto kwake haioni kama mateso, anaiona kama ngazi ya kumpeleka kiwango kingine. Ni kama leo hii, Bwana Yesu asifiwe. Sister Ruth, mtoto wa shule akikataa mtihani anamaanisha amekubali kubaki kiwango kile kile. Unanisikia? Na mtoto wa shule akiona mtihani kuwa ni majaribu, anataka kubaki kiwango kile kile. But wale ambao wana uelewa, after kusoma kuna mtihani, after kusoma kuna mtihani, na akichangamkia ule mtihani unampeleka kiwango kingine. Na wewe kubali, changamoto si mateso, sio kifo. Wapendwa, kuna wengi ambao mkiwa katika changamoto mnaona ni kana kwamba mnazikwa. Changamoto hailengi kukuzika, hailengi kukumaliza. Yesu mwenyewe amesema hata kujaribu na majaribu yanayopita uwezo wako, na anasema ikipita uwezo wako atakupa mlango wa kutokea. Inamaanisha hiyo changamoto uliyo ndani inalingana na uwezo wako, inalingana na ufahamu wako, inalingana na nguvu zako. Usiutoroke, unaweza kuihandle. Usiutoroke, unaweza kuitiisha, kwa sababu ili changamoto ije, anapima nguvu zako kwanza, anapima misuli yako kwanza, anapima ufahamu wako kwanza. Akiachilia changamoto ya ndoa, amekupima akaona unaiweza. Akiachilia changamoto ya kifedha, amekupima akaona unaiweza. Igeukie, uiambie changamoto ya kwamba wewe hautanizika, bali nitakuzika. Hautanifukuza, bali nitakufukuza. Hautanizamisha, bali nitakuzamisha, kwa sababu nimepewa uwezo juu yako, nina nguvu kukushinda wewe, nina mamlaka kukushinda wewe, katika jina la Yesu. Ninakuombea leo, uimarishe roho, uimarishe roho, imani yako imarike, nguvu zako ziimarike katika jina la Yesu. Acha mambo ya kutoa vitenge. Wengine mnasema eti ninajinyonga. Unaenda wapi wewe? Jina la Bwana ibarikiwe. Unaenda wapi wewe? Aka changamoto before kakuje, Mungu amepima nguvu zako, akaona ya kwamba Mbarikiwa nikimpea hii ataihandle, na Lydia nikimpea hii ataihandle, na baadaye akasema yeah. Sasa na wewe unalia tu kwa barabara, wakikwambia mambo, eti mambo yangu utaiweza, ushindwe na ulegee. Bwana imarishe imani yako. Bwana imarishe imani yako katika jina la Yesu. Imani yako imarike. Lakini amesema Lydia akiona ya kwamba ile changamoto imepita uwezo wako, anasema atakufungulia mlango wa kutokea. Hawezi akakubali kumalize. Ndio maana Yusufu, ile changamoto ya mke wa Potifa ilipita uwezo wake, na Mungu akampa mlango wa kutokea. Naomba wewe ambaye unapitia hiyo changamoto inayozidi uwezo wako, Bwana akupe mlango wa kutokea. Bwana akupe mlango wa kutokea. Jehova akufungulie mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Angalia Ibrahimu alipatana na changamoto inayozidi uwezo wake, akamwambia mke wake ya kwamba usiseme wewe ni mke wangu, useme wewe ni dada yangu. Alipochukua Sara akachukuliwa na mfalme, mfalme ametoka bafuni amejiandaa ya kwamba usiku wa leo ni mimi na Sara, Neno la Mungu linasemaje? Naye Bwana akapeana mlango wa kutokea, akaachilia ugonjwa juu ya wanaume wote wa Misri, wakapigwa na ugonjwa. Walipopigwa na ugonjwa, akatokea mfalme kwa kitanda kwa bedroom, akamwambia, umelala na wanawake wengine, lakini sio Sara, kwa sababu Sara ni mke wa nabii wangu. Akasema huyu hawatafanya upuuzi wako juu yake. Ninakuombea leo, Bwana akupe mlango wa kutokea katika jina la Yesu, akupe mlango wa kutokea. Kwa hiyo changamoto unatoka, kwa hiyo majaribu unatoka, kwa hiyo matatizo unatoka katika jina la Yesu. Sema amina, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Hii mambo ya kutembea mmenyong'onyea, sikia nikwambie, sio pesa na kupea ujasiri, ni imani ndani ya Kristo inakupa ujasiri, sio kazi inakupa ujasiri, ni imani ndani ya Kristo inakupa ujasiri, kwa sababu kuna mwenye pesa kuliko wewe wananyong'onyea. Wewe imani yako ijengwe kwa jina la Yesu, iimarishwe kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Ah, makarabasandori imani yako ijengwe. Jambo la tatu, oh my God, aliyeimarishwa na Bwana akaimarika, changamoto kwake ni chanya cha ushindi na udhihirisho wa nguvu za Mungu wake. Changamoto kwake ni chanya ya ushindi na udhihirisho wa nguvu za Mungu wake. Aliyeimarishwa na Bwana akaimarika, changamoto kwake ni chanya cha udhihirisho ya ushindi na nguvu za Mungu wake. Sasa kuna watu ambaye Mungu wenu hajawahi onyesha ubabe wake kwako, sababu kila wakati akikutengenezea mazingira ili aonyeshe kifua chake kwako, unaharibu. Unanisikia? Kuna watu ambaye Mungu wako hajawahi toa shati aonyeshe your enemy kifua chake, sababu kila wakati akitengeneza mazingira aseme ya kwamba kale kachawi nataka kaone mkono wangu, wewe unaharibu. Kila wakati akitengeneza mazingira akitaka wale wanayekukejeli waone matendo yake, wewe unaharibu. Unaonaje kama Daniel angejitetea? Wewe unaonaje? Mungu hangeonyesha ubabe wake, lakini baada ya Mungu kuonyeshana ubabe wake katika tundu la simba, neno la Mungu linasema mfalme akapiga tarumbeta akasema, katika nchi hii hatuhitaji John 3:16 ili tuokoke. Matendo haya tu yametosha kutuokoa. Akasema nyote plus mimi tutamwabudu Mungu wa Danieli. Hakuna crusade ilifanyika, hakuna matangazo ya maposters waliweka, hakuna zaburi ilisomwa. Hapana, Mungu alionyesha kifua chake. Alipoonyesha kifua chake, mfalme akakiona, akasema huyu Mungu amelinda Daniel katika tundu la simba, ametosha kuabudiwa, ametosha kuabudiwa, ametosha kutolewa sadaka. Wakatangaza matangazo ya kwamba from today tutamwabudu Mungu wa Daniel. Ninakuombea 2026 wamwabudu Mungu wako kwa jina la Yesu, wamuinamie Mungu wako kwa jina la Yesu, wamtukuze Mungu wako katika jina la Yesu, wamtolee sadaka Mungu wako. Ruhusu Bwana aonyeshe kifua chake katika majaribu yako, aonyeshe kifua chake katika matatizo yako, katika jina la Yesu. Na ninakuombea kwa hiyo jaribu, kifua cha Bwana kidhihirishwe katika jina la Yesu, mkono wa Bwana udhihirishwe katika jina la Yesu. Bwana jionyeshe kuwa mwenye nguvu katika jina la Yesu. Angalia nikwambie Pastor Elizabeth. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Neno la Mungu linasema Mungu mwenyewe akamwambia Musa ya kwamba ninajua Huyu Farao hatawapa ruhusa mtoke kwa mikono yake, lakini akamwambia hadi kwa mkono wangu wenye nguvu, ndipo akawaachia. Sasa una kitu alitengeneza, alifanya miujiza 10, hakuna yeyote alifaulu. Angekuwa wewe ungenungunika, angekuwa wewe ungelalamika, angekuwa wewe ungegoma kuja ibadani, lakini bado Musa alimwaminia Bwana, lakini bado Musa alimtolea Bwana sadaka, lakini bado Musa alifunga na kuomba, na Mungu akamwambia, maombi yako Musa imeisha, enda kando niwaonyeshe ubabe wangu hawa wa Misri. Neno la Mungu linasema kwa usiku mmoja akaua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Asubuhi yake Farao alibisha kwa nyumba ya Musa, alibisha kwa nyumba ya Haruni, akawaambia, nimewapa ruhusa, sio tu nyinyi wanaume, enda na wake zenu, enda na mali zenu, enda na watoto wenu, mtoke katika nchi yangu. Ninatangaza leo, chochote kinakushikilia katika muda mrefu kitakuachia katika jina la Yesu. 2026 ni mwaka wa maachilio, ni mwaka wa maachilio, ni mwaka wa maachilio. Ndoa yako iachiliwe, kazi yako iachiliwe, visa yako iachiliwe, watoto wako waachiliwe, familia yako iachiliwe, huyu mzee aachiliwe katika jina la Yesu. Kuna mahali unastahili kuwa, kuna mahali unastahili kuwa, kuna matendo ya Bwana unastahili kuyaona katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako juu, mwambie kwamba Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya kuimarisha imani yangu katika jina la Yesu. Sitaogopa katika matatizo, sitaogopa katika changamoto, katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako kwa Bwana. Mazuka tambo makarabasakataya itatamburia mambo makarababababa itapuria makataya yakarabashanduriamane ekarabasanduriamando mazukatambaria ayukasakataya makapanderebosando eshakarababababa. Inua sauti yako kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ayukasanduria mazukataya, unaimarisha imani yetu, unaimarisha imani yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hatutatingizika, hatutatingizika, hatutarudi nyuma katika changamoto. Unathibitisha imani, unathibitisha imani, unatupa kusonga tena, unatupa kuendelea tena katika jina la Yesu Kristo. Avuka sana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana ukufungulia milango, ya kukutoa kwenye jaribu, ya kukutoa kwenye changamoto. Unaiweza wewe, unaishinda wewe, unaifaulu wewe, una nguvu juu yake wewe, katika jina la Yesu. Kama unaweza omba, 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 omba. Umwambia kwamba Bwana, ninapokea neema, ninapokea neema, ninapokea neema ya kushinda na kuponya katika jina la Yesu. I receive grace, O Lord. I receive grace, O Lord. Mazekataya, kama unaweza nena katika lugha, nena katika lugha, nena katika lugha, katika jina la Yesu Kristo. Mazekataya, makapandorobosango, makupaweka saya. Bwana, tunapokea neema ya kuimarishwa, neema ya kuimarishwa katika jina la Yesu Kristo. Unatuimarisha tena, unatuimarisha tena, unatuimarisha tena kwa jina la Yesu Kristo. Mazuka poria karababababa itaporia mandaria esheria mandarabasango makupandarabokukaria mazukarabasakataya makupandarabosango makarababababa itaporia makataya Tena nguvu tena, tena nguvu tena, ujaze tena, ujaze tena, uwezeshe tena. Kuna mkono wa Bwana wa kujidhihirisha katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea udhihirisho wa Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mazukataya. Umeshindwa kwa muda mrefu, umejitetea kwa muda mrefu. Mungu amekutengenezea mazingira kwa muda mrefu ili aonyeshe ubabe wake, ili aonyeshe kifua chake in the eyes of your enemies, lakini kwa muda mrefu haujamruhusu. Mruhusu leo, mruhusu leo ajionyeshe katika maisha yako, ajionyeshe katika familia yako, ajionyeshe kwa watoto wako, ajionyeshe kwa kazi ya mikono yako, katika jina la Yesu. In Jesus' mighty name we pray. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Ah, pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Nasema pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Weka shangwe na vigelegele, nduru na nderemo kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hii Januari ni Januari yako kwa jina la Yesu. Hii Januari ni mwezi wa baraka yako kwa jina la Yesu. Uinuliwe na Bwana kwa jina la Yesu. Natangaza kibali juu yako kwa jina la Yesu. Natangaza neema juu yako kwa jina la Yesu. Ushinde vita vyako kwa jina la Yesu. Enda utawale malango ya maadui zako kwa jina la Yesu. Kila ambacho kimekuogopesha, enda ukishinde katika jina la Yesu. Uimarike kwa jina la Yesu. Imani yako imarike kwa jina la Yesu. Nguvu zako ziimarike kwa jina la Yesu. Maadui zako ni wakati wa kuona kifua ya Mungu wako katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Lizae mia kwa mia kwa wale ambao wamelipokea na kwa wale ambaye wamelisikia. Mahali walikuwa wamekwama, uwakwamue. Mahali walikuwa wametishwa, uwape uthibitisho wa nguvu zako na uwezo wako kwao, washinde kile kilichowashinda. Ninawaombea wale ambao wana watoto ambao wanajoin na kuingia mashuleni. Bwana, imani hii iwafungulie mlango wa kazi, imani hii iwafungulie mlango wa msaada katika jina la Yesu. Watoto wao wapate mascholarship, wapate masponsa katika jina la Yesu. Ninakushukuru, uinuliwe na utukuzwe. In Jesus name we pray. Ya, unaweza fanya zaidi ya hiyo katika jina la Yesu. Niombe kama hujaokoka, kama hujampa Yesu maisha yako au ulirudi nyuma katika wokovu, inua mkono wako nikusaidie. Usianze mwaka kwa njia hii, anza mwaka kwa njia ya kuunganisha maisha yako na Kristo. Kama uko hapo, inua mkono wako na kungojea wewe. Inua mkono wako tuombe na wewe. Amen. Mungu akubariki. Pigia huyu ndugu makofi. Karibu sana, kuja hapa mbele tuombe na wewe. Wewe haujaokoka ama uliokoka ukarudi nyuma. Hii safari ina changamoto, wewe si wa kwanza. Inua mkono wako ukuje uunganike na wewe. Kama uko, kuja uunganike na wewe. Mungu akubariki sana mama. God bless you.